Rais Luinga, nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa niko nafanya shughuli zangu ndogo ndogo kidogo, nikawa niko nyumbani. Sasa nikaona kimbunga kimetokea upande wa godown la kwa Msukwa. Kawa kidogo hali ambayo imetokea huku kwa kweli hali sio nzuri kabisa. Yani kwa kweli hali yenyewe ni hali yani ya majanga matupu, yani kuona kimbunga chenyewe ni cha hatari ambacho hatujawahi kwa kweli tangu tumezaliwa hatujakionapo kwa kweli. Nadhani mimi nafikiri labda serikali ingeweza kutuangalia kwa namna nyingine kwamba sasa inafanyaje sisi na sisi kwa kweli kwenye juu ya haya majanga. Hatuna namna kwa kweli, tumeharibikiwa makazi yote hapa, yani hatuna hata pa kwenda. Ni namna yani kimbunga kilipopita kilikuwa kimevunja vunja hadi yani ni mali zetu kama ndizi na nini, hasa mabati unaona hasa sana sana zaidi ya kwenye mifugo ilikuwa yameshatoka kabisa. Asali kwa upande wa watu nadhani ni mtoto tu wa jirani kusikia kwamba amezulika nani kwenye mguu.
Kilianza taratibu kikaongeza kasi, baadaye kikaanza kuezua bati moja baada ya jingine. Akikuchukua muda mrefu, kama muda wa dakika 7 au 5 hivi, kikawa kimeshazua godauni, lakini pia kuna nyumba nyingine zisizopungua 20 nazo zimezuliwa. Lakini madhara makubwa ni hayo. Tumepata pia mtoto mdogo wa miaka kama 5 amechanika eneo la paji la uso, lakini kwa taarifa tulizopata anaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu, watu wamepona, ingawa uharibifu mkubwa umetokea, na ni tukio la kwanza kutokea maeneo haya.
Yuti Anyeusi Mbembela, mwenyekiti kitongoji cha Makomboni. Tumeomba majirani kwamba wasaidie ili wapate malazi kwa usiku wa leo hii. Nilikuwa naomba kama serikali itusaidie msaada kwa kimbunga kilichotokea kilicholeta maafa haya.
Mimi kwa majina anaitwa Jackson Mwanda, diwani wa kata ya Mlowo. Niko kwenye maeneo haya ya matukio, kwamba kwanza ninasikitika sana kwa tukio lililotokea kwenye eneo hili la kijiji cha Mbimba, kata ya Mlowo. Kimbunga kilichotokea mida ya kama saa 9 saa 10 hivi kimeweza kuezua nyumba nyingi sana, nyumba zinazokadiriwa kama nyumba 30, kwa maana kwenye vitongoji viwili, kitongoji cha Makomboni na kitongoji cha Migombani. Kitongoji cha Migombani ni nyumba 12 zimeweza kuezuliwa na kitongoji cha Makomboni ni nyumba 16. Ukichukua hapa ni nyumba jumla ya nyumba 28. Hapa pia kitongoji cha Makomboni kuna kanisa moja limeweza kuezuliwa hapa pamoja na godauni. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tulipoendelea kuzunguka kwenye hizi nyumba ambazo zimepata madhara, tumeona kuna wakazi, kuna familia kama familia ya nyumba 8. Nyumba 8 zimeonekana hazina maeneo kabisa kwa kulala, lakini kwa ushirikiano wa majirani na watu wengine hapa tumeanza kuwaomba wale ambao wameathirika, tumewafuata majirani waendelee kuwapokea. Na washukuru sana wakazi wa Mbimba, wameendelea kuwapokea na wameahidi kwamba wataendelea kuwahifadhi hawa wenzao mpaka pale itakapokuwa na wao wamepata msaada. Niombe tu serikali iendelee kutusaidia tuone ni namna gani tutawasaidia hawa wananchi kutokana na hiki kilichotokea.